Martha Gwau kwa wasionifahamu ndiye mbunge wa wanawake wa mkoa wa Singida. Nimekuja Mitundu kwa mambo mawili ndugu zangu. Kwa mambo mawili nikasema nije leo Mitundu niongee na nyinyi kwa dakika chache. Jambo la kwanza niseme nisiseme? Nimekuja kuomba kura za Chama cha Mapinduzi. Nimekuja kuomba kura za mafiga matatu ya Chama cha Mapinduzi. Nimekuja kwa sababu nina sababu ya kuja kuomba kura. Nina mambo yaliyofanyika ambayo yanaonekana na yakanipa mimi nguvu ya kuja kuomba kura Mitundu. Nimekuja kuomba kura wa kwanza kabisa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamama shupavu, kiongozi wetu, rais wetu aliyefanya mambo mazuri ya kuonekana kwa miaka 4. Kwa hiyo nimekuja leo kumwombea kura apate miaka 5 ijayo ili aweze kufanya mengi mazuri zaidi. CCM oye! Nimekuja kuomba kura ndugu zangu kwa sababu nasema yaliyofanyika yanaonekana. Mengi halo sisi Sali ndugu MC hapo vipi? CCM oye! Nimekuja kuomba kura kwa sababu Dr. Samia ana mambo mazuri aliyoyafanya yanayoonekana kwenye miundombinu ya elimu yanaonekana. Ukienda miundombinu ya afya pamoja na afya kwa ujumla tunaona. Tukienda mambo mengi mengi kadha wa kadha ambayo ameyafanya kwa kipindi cha miaka 4, na ametoka kusema diwani wetu mstaafu kijana shupavu kabisa wa Kisukuma ameeleza mambo mazuri yaliyofanywa na rais wetu kwa miaka 4. Kwa hiyo nikasema nina sababu ya kuja Mitundu kuwaomba wana Mitundu wampe kura kwa kipindi kingine cha miaka 5 ili akafanye mambo mema mazuri ambayo mgombea wetu ataeleza kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 25-30 ni kitu gani jimbo hili litafanyika. Lakini nasema tu mambo mazuri yatafanyika. Kwa hiyo tunaomba tutoe imani, tutoe kura kwa Dr. Samia ili yakatekelezwe yale yaliyobakia. Kwa sababu najua ndugu zangu hayajaisha yote, si ndio? Yale ambayo yamebakia yakatatuliwa kwa miaka mingine hii 5 ijayo. Kwa hiyo ninashukuru sana ndugu zangu kwa kunisikiliza, na najua kabisa kura za Mama Samia Mitundu zitakuwa za kutosha. Hapo vipi? Lakini wa pili ndugu zangu, nimekuja hapa kumwombea pia mgombea wa ubunge wa jimbo hili ambaye ni mtoto wetu, kaka yetu, mdogo wetu Yohana Msita. Na niwaambie watu wa Itigi mna bahati kubwa ya kumpata Msita kwa sababu namba 1 ni kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, ni mneki, ni kiongozi wa mkoa anayetuwakilisha taifani vizuri kabisa. Kwa hiyo mna bahati, mmepata mgombea kijana, msomi, lakini mchapakazi atakayeenda kuwatumikia jimbo hili la Itigi, lakini Mitundu, maana sikia hapa mlimpa kura nyingi sana, atakayetatua changamoto zenu, lakini ni msemaji mzuri, mimi namfahamu. Na nilikuwa namtania namwambia mimi nishakuwa mbunge kipindi kilichopita na sasa hivi nimepata bahati ya kurudi tena bungeni. Taenda kukaa naye jirani niwe namuelekeza mambo mazuri mazuri ili mfaidi. CCM oye! Na kwa sababu namjua ni mtata sana huyu, ataenda kuongea bungeni mpaka hata matatizo yenu yote yatatuliwe. Msita oye! Sina mashaka naye kwa sababu najua uwezo wake. Sina mashaka naye, najua nguvu alizonazo. Lakini sina mashaka naye, najua kiwango cha uelewa na uchungu alionao kwa jimbo hili la Itigi. Kwa hiyo atafanya kazi na atawatetea, atahakikisha na namuona akienda kupanda juu ya meza bungeni. CCM oye! Maana alikuwa ananitonya ananiambia, mheshimiwa mbunge, hii barabara isipoisha atapanda juu ya meza bungeni. Kwa hiyo nikaona huyu ndio kijana wenu, mtoto wenu ambaye ataenda kuwatatulia matatizo, atakuwa kisemeo chenu cha matatizo yenu bungeni. CCM oye! Kwa hiyo wana Itigi mna bahati ya kipekee, wana Mitundu mna bahati ya kipekee. Cha msingi ni mtokeze tarehe 29 mkatoe kura nyingi, ili yeye sasa akienda kula awe kifua mbele kusema, lakini kutenda. Na mimi niwaambie, mashaka toeni, namfahamu na hata baadhi yenu mnamfahamu vizuri, ni mtoto wenu na atawatumikia vizuri. CCM oye! Piga la mwisho la tatu, niseme nisiseme? Nilikuwa nawaambia nilikotoka kwenye mkutano, uzuri hapa tuna mwanamke juu, Mama lao, si ndio? Katikati yupo kijana kaka lao, lakini chini kabisa tuna dogo lao, dada shupavu kabisa, alikuwa diwani wetu wa wanawake wa jimbo hili la Itigi Utukufu. Kwa hiyo akaona kata 13 kuzihudumia ni nyingi, ngoja nihudumie kata hii moja tu ya Mitundu. CCM oye! Na kwa sababu namjua ni Mtundu mjanja, lakini anaweza kufanya. Aliniambia, mheshimiwa mbunge, nagombea kata. Nikamwambia utaweza? Akasema nitaweza. Lakini nilimtia moyo na nikamwambia, mimi dada yako nikiwa kama mbunge wa wanawake nitakupa nguvu na nitakupa support. CCM oye! Kwa hiyo atawatumikia vizuri kabisa wana Mitundu, toeni shaka, na mjua ni mtu ambaye anataka matokeo zaidi. Kwa hiyo atashirikiana na Msita, watawatatulia changamoto zenu wote Mitundu. Lakini cha msingi tunataka maisha bora kwa wananchi wetu, na sisi kama wawakilishi wenu jukumu letu ni kusema changamoto zenu na kuhakikisha zinafanyiwa kazi. Na uzuri kule bungeni waombaji ni wengi ndugu zangu, lakini mbunge anapokuwa mjanja ndio mambo yanapokuja zaidi. CCM oye! Kwa hiyo mmechagua chaguo sahihi, lakini nawahakikishia mmepata viongozi sahihi. Cha msingi ni kwenda kuwapigia kura. Hapo vipi?
Hapo sawa.
La mwisho ndugu zangu, kwa sababu mambo ni mengi, lakini la mwisho niwaombe sana mjitokeze kwenda kupiga kura. Ndugu zangu, kupiga kura ni haki yenu. Ndio unafunga mkataba na mgombea kwa miaka 5. Utakapomchagua Msita utakuwa na namna ya kumuuliza mbunge wangu kitu fulani hakijafanyika. Ukienda kupiga kura kwa Utukufu utaweza kumuuliza. Tusiseme Msita kashinda, hajashinda. Mpaka wewe ukienda kupiga kura ndio atakuwa kashinda. CCM oye! Usiseme Utukufu kashashinda, hajashinda. Atashinda utakapoenda kupiga kura tarehe 29 mwezi wa 10 kumchagua kuwa diwani wako wa kata ya Mitundu. CCM oye! Lakini Mama Samia useme tu mama anapendwa na watu kashashinda, hajashinda mpaka utakapoenda kupiga kura tarehe 29 umchague. Kwa hiyo ninawaomba sana mama zangu, ninaomba sana baba zangu, naomba sana vijana watoto wangu, naomba sana wote siku ya uchaguzi tujitokeze kupiga kura, ili Msita akisimama bungeni ionekane katika watu waliojiandikisha 1000 Mitundu, waliotoka kumpigia kura Msita ni watu 999. CCM oye! Kwa hiyo kama ushindi wake mkubwa, hata akisema jambo linasikika ndugu zangu. Isije kama Msita ashinde kura kwa asilimia nyingi, lakini wamejitokeza watu 100 kumpigia kura. Tunaomba sana mjitokeze, Utukufu apigiwe kura nyingi ili ashinde asilimia kubwa kati ya watu wengi waliojitokeza kupiga kura. CCM oye! Kwa hiyo naomba asubuhi mapema, mamangu napika kachai chwa, baba anakunywa kachai. Hapo vipi kina mama? Anakunywa chai, anaenda kupiga kura vizuri, kwa sababu zoezi sio la muda mrefu. Lakini baada ya hapo umekuwa unatumia haki yako ya msingi ya kumchagua kiongozi wako ambaye utafunga naye mkataba kwa miaka 5. Si mnamwona Msita jamani, si kijana tu nyie, si ndio? Si anatakiwa kutumika zaidi na zaidi. Kwa hiyo atakapofanya vizuri, akija kuomba kura tena mnamtuma tena, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo naomba mkafungane mkataba kwa kumpigia kura, kwa kujitokeza. Hamasisha jirani yako, hamasisha mtoto, baba, mama, kila mmoja ajitokeze kupiga kura. Nawashukuru sana ndugu zangu wana Mitundu, lakini natambua sana uwepo wa madiwani wanawake, wameongea hapa vizuri, wanaowakilisha jimbo hili, niwashukuru sana na wao, lakini wananchi wote kwa ujumla nawashukuru sana sana sana. Ninaamini Msita, ninaamini Utukufu, naamini Mama Samia, lakini naamini na mimi Martha Gwau katika kuwakilisha wanawake tutaungana kutatua changamoto za wanamitundu, kutatua changamoto za wanaitigi. CCM oye!